Siku ya leo ni mkesha mkubwa sana unafanyika hapa jijini Morogoro, kwenye mkoa wa Morogoro. Na niko na director mbeba maono wa mkesha huu mkubwa sana, na nadhani sio mara ya kwanza kabisa. Moja kwa moja ajitambulishe. Bwana Yesu asifiwe brother.
Amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Isaac Mwaselela.
Isaac Mwaselela. The Night of Breakthrough hii ni ya mara ngapi?
Hii ni season 2.
Okay.
Yes, season 1 tulikuwa nayo mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 11.
Okay.
Hapa hapa Morogoro.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kwa nini umefikia hatua ya kufanya mikesha kama hii? Unajua nowadays uamsho wa vijana ni mdogo sana. Wanapoinuka vijana kama wewe, vijana wadogo tu, lakini tunafanya mambo makubwa sana. Nguvu hii au kitu gani kinakusukuma haswa unachukua jukumu la kufanya ibada hizi kubwa sana kwenye mji wa Morogoro?
Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimenisukuma ni, unajua tukisema wito, unaelewa, lakini picha kubwa ambayo tunayo, unajua tunaishi kwenye ulimwengu fulani ambao umejaa vitu vingi ambavyo heka heka ziko nyingi, niseme labda kwa namna moja ama nyingine, changamoto za maisha, biashara, mahusiano, unaelewa. Kwa sasa unakuta familia kutokea kwenye hivyo vitu, kunakuta watu wengi wako wanahangaika, watu wengi wako wanaishi kwenye mateso. Lakini kaja kugundua kitu kimoja kwamba kumbe iko nguvu ambayo inaweza kusababisha haya mambo yote yakaondoka. Na kwa nini tuliita The Night of Breakthrough? Nilipokuwa nasoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza pale mpaka wa 12. Obviously ile sura yote ukiisoma unaweza kuona ilikuwa ni habari za mfalme Yehoshafat, Yehoshafat walikuwa wametoka vitani na mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli alikuwa ameuawa, sura ya 19. Lakini sura ya 20 inaonyesha sasa yeye anarudi nchini kwake. Wanafika tu anakutana na wale majemedali wake wale wanamletea taarifa kwamba mfalme, tumezingirwa pande zote na maadui. Yehoshafat ni sawa sawa na changamoto tunazokutana nazo kila siku. Unategemea jambo litakuwa hivi, pa unakutana na kitu kingine. Jambo ambalo Yehoshafat alilifanya, alitangaza mbiu ya watu wake wote kuomba. Kwa sababu gani? Alijua tu kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya. Na baada ya wale watu kuomba, kuomba ilikuwa ni kwamba Bwana, tutafanyaje? Kwamba maadui wametuzingira na ni kitu gani labda sisi tufanye ambacho kitaweza kutusaidia tutoke hapa. Manake hali iliyokuwepo, manake maadui wakishafika ni wanaua wote na hakuna usalama. Walipoomba, Bwana aliwapa maelekezo. Na moja kati ya maelekezo makubwa ambayo aliwapa, aliwaambia waende kwenye uwanja wa vita wakaimbe, ila wasipigane. Umeona?
Yeah.
Just wasipigane. Wao waimbe tu.
Waimbe tu, waimbe tu.
Umeona? Waimbe. Kwa nini? Iko siri kumbe kwenye kusifu. Kwa sababu kusifu kunaambatanisha kuelezea uzuri, ukuu, mamlaka ambayo Mungu anayo. Kwa hawa watu walipofika pale wakaimba, Biblia inasema kwamba Bwana akaagiza wavizi hao na wale adui wakapigwa.
Okay. Yes.
Hilo neno ndio limemaliziwa kwenye sura ya 22. Adui zao wakafanya nini? Wakapigwa. Kwa hiyo kumbe hawa watu walipata mpenyo.
Okay.
Umeona, walipata mpenyo. Kwa hiyo kutokea pale tukaona kwamba kumbe yako mambo mengi ambayo tunakutana nayo, na Bwana kwa sababu anaketi kwenye sifa, kwa tukaona ni muhimu sana kuandaa ibada hizi ambazo zikihusisha sana na watu kupata muda na Mungu. Kwa sababu unajua makanisani mwetu kuna wakati mwingine makanisa mengine watu wanaimba dakika 5. Unaweza kuamini, unaweza kuona ni vitu gani vilivyo dakika 10, dakika 15. Kwa unakuta mtu wakati anaimba ndio ule muda sasa anaingia patakatifu, mchungaji labda ndio anasimama anasema amen. Sasa.